Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Nimekutafuta kwa muda mrefu, kumbe unaishi hapa?
Yeah, naishi hapa. Kwani unanifahamu?
No, sikufahamu.
Mhm.
Ila tu nimekuja na ujumbe mmoja. Nadhani unanifahamu.
Wewe?
Eh.
Hapana.
Kama unifahamu, basi naomba nikwambie kitu kimoja. Naona tu unaniingilia kwenye engo zangu.
Engo zako? Engo zipi? Unamaanisha engo gani?
Naomba uachane na mpenzi wangu Kevo.
Oh, wewe ndo Aisha?
Yeah, mi ndo Aisha.
Kwa hiyo ujumbe uliokuleta hapa ndo huo?
Nakwambiaje? Naomba uachane na mpenzi wangu Kevo.
Mimi ningeona vizuri zaidi ungeongea kwanza na Kevo.
Yaani kuhusu huyo bwana wako Kevo, nilishamwambia na ndio maana nimekufuata wewe na nakwambia na wewe pia. Achana na Kevo.
Oh, kumbe unajua tayari kwamba ni bwana wangu. Sasa nipe taarifa moja ambayo hujui, fupi tu. Mimi na Kevo tunapendana. Sawa? Kwetu chuzi paja. Sawa? Kwa hiyo tu kwa sasa hivi mimi nimepata, yeye amenipata. Dada umepatikana.
Watu 2000 mnadharau sana. Sijui kwa haya mavazi yenu mnayovaa ndio maana mnajina mnajishaua. Sasa nakwambia tena kwa mara pili na mara tatu na sirudi tena. Achana na Kevo.
Eh? Yaani unavyosema hivyo dada, kama unanikosea tu, kwa sababu mimi sijamfuata Kevo, narudia. Sawa, mfate Kevo, ongea naye Kevo, mmalize, kwa sababu Kevo wewe ni mtu wako kama unavyosema. Kwa hiyo mfate Kevo, umalizane na Kevo, mambo yenu wewe na Kevo mtaongea huko, mimi usinihusishe.
Basi nakwambia tena na sirudi tena. Achana na Kevo. Nitachokifanya nitakijua mimi. Sijui unanielewa?
Yaani unavyoongea unitishi, unibabaishi. Upo dada?
Basi itajulikana nani mwenzie anayemwogopa.
Sawa, itafahamika.